So hongera sana mzee kwa tuzo ya Afrimma.
Nashukuru sana bro.
Umekuwa Mtanzania wa kwanza, si nadhani kumbukumbu yangu iko vizuri, ku DJ ambaye ameshinda tuzo ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia kwenye category ambayo ulikuwa unashindana kwenye Afrimma, DJ bora Afrika, kulikuwa kuna mkongwe kama DJ Jimmy Jet wa Nigeria ambaye ni bonge mmoja la producer la DJ na pia ni mkongwe.
Eh, ndio ndio. Yeah. Mm. Yeah.
Wengine walikuwa kina nani kama unakumbuka?
Kulikuwa na Joe Mfalme, kulikuwa kuna DJ Spino, kulikuwa na DJ Neptune, kulikuwa na DJ Shiru wa Uganda.
Okay. Okay.
Yeah.
Wote hao kama sikosei ni kaka zako.
Kabisa kabisa.
Unaona? Umejisikiaje mzee kwanza?
Ah, nimejisikia vizuri sana, sikutegemea, si unajua, nimejisikia vizuri sana yani.
Mm. Okay.
Yaani kama mtu yoyote yule, yani unajua ndio kwanza ndoto zinaanza kutimia sasa.
Mm.
Kile kitu ambacho umekipanda tangu zamani, sasa hivi ndio kinaanza kutimia.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia kwamba ndio umekuwa DJ wa kwanza kutoka Tanzania kuweza kushinda tuzo kubwa kama hii, unadhani ni kitu gani ambacho kimebadilika zaidi ama ni kitu gani ambacho wewe unacho cha tofauti kimekufanikisha wewe kuweza kupata tuzo hii?
Ndio. Ah, nadhani kuwa na activities nyingi hicho ni kitu ambacho kimenisaidia sana. Yaani kwa mfano kuwa na shows nyingi nje na kuwa na si, yani kuwa na shows nyingi na kubwa na activities nyingi. Kwa mfano kama ukija hapa kwetu unakutana na Fiesta, ukienda nje kupiga gigs kwenye Barclays Center New York, Mamba Club Washington DC, zote huko yani hizo moja kati ya kitu ambacho lakini pia kuwahudumia wananchi wangu mbalimbali wa Tanzania na nje wa Tanzania kupitia zile mixtape zangu 5 minutes of DJ D-Ommy, Washa Washa video mix na mix zangu zote.
Okay. Okay.
Unajua mimi nimeanza kufanya mixes zamani 2013, najua utakuwa unakumbuka.
Mm.
Nadhani hicho ni kitu ambacho kimesababisha pia kuwepo hapa na watu kunipigia kura kwa wingi sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Hii tuzo kwako ina maana gani? Yaani imekufungulia nini zaidi kiakili na career yako?
Tuzo ina maana moja kubwa sana kwangu kwa sababu yani maana yake ni kwamba ndio kwanza asubuhi, yani kuna njia nyingi sana ambazo zinakuja kufunguka baadaye. Kwa hiyo inani alert kwamba niendelee kufanya kazi kwa bidii na niendelee kuwa mbunifu zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Unakumbuka mwaka huu ulikuwa Marekani kwenye ile show ya One Africa Music Festival na kule backstage ukakutana na Swizz Beatz na mlipiga picha DJ Maomi, DJ Omi, DJ D-Ommy na nini.
Naam. Yeah. One Africa. Yeah. Swizz Beatz. Yeah. Yeah.
Mlipiga story gani na Swizz?
Tuliongea vitu vingi lakini vingi unajua vingi ni mmoja kati ya projekti zangu ambazo zinakuja. Kwa hiyo naona kama bado mapema sana kuizungumzia.
Okay. Hamkuishia kupiga tu stori za kawaida za juu juu, mliongea mipango.
Ah, tuliongea mipango mingine mikubwa ambayo yani ni projekti zangu za mbele, ni silaha zangu tuseme.
Okay. Ah.
Kwa hiyo naona kama vile bado mapema sana kuanza kuzizungumzia, lakini all in all ni vitu vizuri ambavyo ni vitu vya kunijenga hasa kwenye biashara yangu ya kudije.
Mm. Okay.
Nataka kuipeleka DJ ya Tanzania to the next level sasa.
Okay.
Yeah, kwa sababu wanatuangalia sisi sasa hivi. Unajua wenyewe wanasema Africa is the future.
Mm. Okay.
Hata inafikia extent sasa hivi hata sampling ya nyimbo zao pia inabidi wa chop chop sampling za Afrika.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wakiwa na chop vitu vya Afrika, of course lazima watatuhitaji pia na sisi ma DJ ili kuweza kufanya nao kazi kwa ukaribu zaidi, ili wafanye kazi yao iwe rahisi na sisi waweze kututangaza pia kule.
Okay. Mm. Okay.
Kwa kuna baadhi ya project ambazo yani sio za hivi karibuni sana, lakini ni silaha zangu, siwezi kuzizungumzia kwa bado mapema naona.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Ulikuwa na Diamond pia, au sio?
Yeah. Yeah.
Ulibahatika ku roll naye hapa na pale na nini, au sio?
Yeah. Yeah, mara nyingi sana, sehemu nyingi.
Jamaa sasa hivi ukoje? Wasanii wa pale walikuwepo wengi, wanamchukuliaje? Yaani hata tu watu wanavyomzungumzia na nini jamaa Diamond.
Unajua Diamond kwa Afrika, I think ni mimi naweza kusema ni mtu ambaye ana bahati sana ya kupendwa na artist wenzake.
Mm. Ah.
Yani unajua akiwepo yani ile "Hey, what's up, what's up boy from Tanzania" hivyo. Na kuna kitu kimoja ambacho nilikishangaa sana, nakumbuka for the first time wakati naenda Marekani nienda Las Vegas.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ukiwa unaenda Las Vegas lazima upitie LA, alafu connect ndege nyingine ndio uende Las Vegas.
Mm. Okay.
Sasa wakati tuko LA pale ilibidi yeye atangulizwe mbele ili akagongewe nani yake apite, kwa sababu watu walikuwa wameshaanza kutaka kupiga naye picha watu wengi.
Mm. Ah.
Nikasema man, kumbe Diamond mpaka huku mzee, sio saa Na Bongo, kitu kilinishangaza sana.
Okay.
Kwa hiyo ni msanii mkubwa sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Vipi na?
Ah, iko fresh. Yes.
Iko iko sawa.
Inaendelea? Yeah.
Iko fresh.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Well, wewe kama DJ pia umekwenda Marekani mara ngapi sasa hivi?
Mara nne. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Umejifunza nini cha kukusaidia mbeleni?
Kuchapa kazi.
Okay.
Kuchapa kazi, yani kwenda mbele. Unajua yani unajua Marekani kitu ambacho wamenifundisha sio waongeaji sana, ni wachapa kazi sana.
Mm.
Hicho ndio kitu kikubwa sana, creativity, kwa ubunifu, yani kutumia hizi social networks na platforms za digital kutengeneza pesa na to the next level.
Okay. Mm. Okay.
Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza Marekani na creativity.
Okay.
Na kama unavyoona kwa mfano kama ukiangalia Washawasha video mix, hata ukiangalia tu ile mix yenyewe, yani imekaa kimataifa yani.
Mm.
Kwa sababu kwa hiyo zile ni njia ambazo pia najifunza kupitia kwa jamaa zetu wale.
Okay. Okay.
Yeah.
Umekuwa kwenye Fiesta, kwenye show kadhaa, umeona show na nini nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nataka nijue wewe kama DJ, ukisema honestly kabisa bila kubagua bila kufanyaje, wasanii gani watano wamekamua sana, yaani shangwe la kutosha yani?
Ah, sasa bora niweka kwenye kikaga kikubwa sana.
Najua ndio maana nimesema hivyo, eh? Utaka kuonekana mbaya, eh?
Yeah. Anyway,
Eh.
naomba nianzie mi nitataja randomly tu lakini watano.
Mm. Okay, sawa. Yeah.
Wa kwanza Mr Blue. Mr Blue bana, da.
Mm. Eh?
Mr Blue ana shughuli nzito kiukweli.
Okay.
Ya, wa pili Ben Pol anafanya vizuri sana. Watatu Darasa wanafanya vizuri sana. Wa nne Fid Q alikuwa anakamua kinoma noma, pia na Weusi walikuwa wanafanya vizuri sana.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
Sawa sawa. So Fiesta Dar es Salaam tutegemee nini?
Makubwa zaidi watu wangu wa Shinyanga, Tabora, Dodoma, Singida, Morogoro wanakumbuka kitu ambacho kilitokea. Kwa hiyo da tegemee makubwa zaidi Fiesta 2016 imo.